Jalada. Watch Tanzania tunakukaribisha tena kufungua jalada letu na kesi motomoto nambari 4. Kwa wanandoa ama wapenzi na wafuatiliaji wa mikasa kusisimua mapenzi, hasa katika kipindi hiki cha Valentine, watakuwa si wageni kusikia majina ya Bonnie and Clyde. Achana na mkasa wa mapenzi uliokuta Adam na Hawa, Romeo and Juliet. Leo tunakurudisha mnamo mwaka 1930 huko Texas, Marekani. Wakati dunia ikisumbuliwa na mdororo wa kiuchumi, binti mmoja mwembamba mwenye urefu upatao futi 5 alifahamika kwa majina Bonnie Parker, akiwa na miaka 19 tu. Aliachana na alisemekana kuwa ni mumewe aliyeitwa Roy Thornton baada ya mwanaume huyo kukutwa na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifungo cha jela. Ndipo Bonnie Parker alipokutana na kijana mtukutu aliyeitwa Clyde Barrow. Alikuwa na umri wa miaka 21 tu, tena akiwa na historia nzuri ya uhalifu na udokozi katika maduka na stesheni za mitaa ya Texas. Wawili hawa walianza safari ya mahusiano, lakini wiki moja tu baada ya kuanza mahusiano, Clyde alikamatwa na polisi kwa tuhuma za wizi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani. Najua ungekuwa wewe tukio hili lingekuumiza sana, tena ungesema ni mkosi gani huu, lakini hivyo hivyo hali ilivyokuwa kwa Bonnie ambaye alisuka mpango wa kumtorosha mpenzi wake Clyde wakati akiwa gerezani na kufanikiwa kupenyeza silaha aina ya bastola kwa siri tena ndani ya gereza, na Clyde alitumia silaha hiyo kuwaua askari wawili na kutokomea nje ya gereza. Lakini Clyde alikamatwa tena, na safari hii mbinu zote za kutoroka ziligonga mwamba. Clyde alidiriki hata kujikata kidole gumba cha mguu wake ili apate fursa ya kutoroka akiwa hospitali, lakini ilishindikana. Kutokana na njia nyingi kugonga mwamba, Clyde ilibidi kumaliza kifungo chake, na mnamo mwaka 1932 alitoka nje akaungana tena na mpenziwe Bonnie, tena akiwa na shauku kubwa. Kuna usemi unasema jasiri haachi asili, na safari hii kazi ya wizi, ujambazi, uporaji ukashamili zaidi kama kazi ya wapenzi hawa. Cha kustaajabisha sana ni namna ambavyo watu waliofurahia umoja na muungano wa wapenzi hawa, tena katika swala la uhalifu, walipora pamoja, waliiba pamoja, na hata jitihada za polisi za kuwakamata ziligonga mwamba, maana watu hawakutoa ushirikiano wowote, bali waliwafurahia. Waswahili wanasema shilingi huwa ina pande mbili, mwenge na bichwa. Hivyo basi, inasemekana Bonnie alikuwa mtunzi mzuri wa mashairi na mara zote alitunga tenzi kuhusu uhalifu wao na namna gani anafurahia kuvuta sigara. Aliyesema siku za mwezi ni 40 sijui aligundua kitu gani, maana tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 1934 wakiwa ndani ya gari aina ya Ford V8 ambayo walikuwa wamepora kutoka kwa raia mwema, Bonnie na mpenzi wa Clyde, baada ya kukimbizana na askari polisi, walikumbana na risasi mithili ya mvua za masika kutoka kwa polisi wa jiji la Texas. Risasi hizo zilitosha kabisa kununua pumzi na maisha wawili hawa kwa pamoja. Clyde aliacha ujumbe mfupi wa kumshukuru mmiliki wa kampuni inayotengeneza magari aina ya Ford aliyeitwa Henry Ford, ukisema, hata kama biashara yangu haikuwa halali kwa asilimia zote, haina shaka kukueleza kuwa gari yako aina Ford V8 ni moja kati ya gari bomba sana. Hatimaye umaarufu wa Bonnie and Clyde ukaishia na mauti yao.
E bwana, tuendelee kuifuatilia Watch Tanzania Facebook na Instagram. Tena kwa jalada la kesi nambari 5 hapo wiki ijayo. Swali pekee la kukuuliza kipindi hiki cha Valentine. Je, upo tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wako? Tena mpenzi mtukutu mithili ya wapenzi hawa? Asante sana, tukutane wiki ijayo.